Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Niliamua kuhama CCM kwa sababu zifuatazo. Utekelezaji wa ilani haukuwa wa kuridhisha kwa mambo mengi tu. Rushwa na ukosefu wa maadili vilikithiri. Hoja ambazo upinzani walizisimamia wakati huo zilinigusa na kunishawishi kuamua kuhamia upinzani na kuweza kunusuru nchi yetu. Hoja zote sasa zimetekelezwa na awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki cha utawala wa awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nimeona mabadiliko makubwa sana. Viongozi wote wastaafu, wakuu wa serikali za awamu zote zilizopita wamethibitisha pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Magufuli na serikali yake kwa mabadiliko makubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka miwili na nusu iliyopita, ikiwa mipango na utekelezaji wa mambo yafuatayo. Utendaji wa serikali umekuwa wa wazi, ukusanyaji wa mapato wa serikali ni mazuri. Hadi sasa hivi serikali imenunua ndege kwa kodi zetu, imejenga flyovers, kujenga reli ya kisasa inatarajia kupeleka maji vijijini. Nani haoni? Mwenye macho anaona. Kutoa elimu ya bure, kupeleka madawa hospitalini, kupeleka umeme vijijini. Serikali imeweka mkazo katika matumizi ya elektroniki ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Serikali imedhibiti matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali zake hizo ndogo kwenye mambo ya msingi. Kwa mfano, Rais wetu John Pombe Magufuli alipohutubia bunge kwa mara ya kwanza, zile fedha ambazo zingetumika kwenye tafrija alielekeza zinunue vitanda na mashuka hospitali ya Muhimbili.